Idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona nchini Marekani imezidi watu 5,000 huku idadi ya maambukizi kote duniani ikifikia watu milioni 1. Kulingana na chuo kikuu cha Johns Hopkins kinachofuatilia maambukizi ya korona kote duniani, jumla ya watu 884 wamefariki nchini Marekani katika muda wa saa 24. Kati ya waliokufa ni mtoto mwenye umri wa wiki 6. Zaidi ya watu 216,000 wameambukizwa korona Marekani, ikiwa ni nchi yenye idadi ya juu zaidi ya maambukizi kote duniani. Maafisa wa afya wanaripoti upungufu mkubwa wa vifaa vya matibabu. Utawala wa Rais Donald Trump umesema kwamba una dola bilioni 16 kununua vifaa hivyo. Maafisa wa serikali za majimbo wamelalamikia uhaba wa vifaa vya matibabu vinavyohitajika kuwawezesha wagonjwa kuendelea kupumua. Wakati huo huo, makamu wa rais Mike Pence ameonya kwamba hali ya maambukizi na vifo inaonekana kufanana na ya nchini Italia, ambako idadi ya vifo imezidi watu 13,000, ikiwa ndiyo nchi iliyorekodi idadi ya juu zaidi ya vifo kote duniani. Mji wa New York ndio umeathirika zaidi, watu 47,500 wakiwa wameambukizwa na 1,300 kuaga dunia. Maafisa wanasema huenda watu 240,000 wakaaga dunia nchini Marekani kutokana na korona. Rais Donald Trump amekataa wito wa kutaka amri ya watu kusalia majumbani kote nchini kutangazwa ili kudhibiti maambukizi. Hata hivyo, majimbo kadhaa yanaendelea kutoa amri kwa wakazi wake kusalia nyumbani. Trump amesema ametoa fursa kwa magavana kuamua iwapo kutoa amri kwa watu kusalia majumbani kwao ni hatua nzuri, lakini akakiri kwamba anafikiria kupunguza safari za ndege na gari moshi katika baadhi ya sehemu ambazo zimetangaza maambukizi ya juu ya korona nchini Marekani.
States are different, and I understand that
Kwa sababu hali katika majimbo ni tofauti.
Governor Ron DeSantis
Pia naelewa kwamba gavana wa Florida Ron DeSantis ametoa amri ya watu kusalia makwao.
that's good. There are some states that are different. Some states
Hiyo ni hatua nzuri, lakini kuna baadhi ya majimbo ambapo hali ni tofauti na hayana kiwango cha juu cha maambukizi.
there are some probably thousands of people, thousands of people that even think they might have it, or hundreds of people in some cases.
Hawana maelfu ya watu ambao wameambukizwa. Kwa mfano, kama jimbo la Alaska halina maambukizi, ni vigumu kuambia watu wakae makwao katika jimbo hilo.
So you have to look at states. I'm going to.